Ni kwamba kunahitaji daraja kubwa kwa sababu makaravati, midomo hii ya makaravati ni midogo, haiwezi kuchukua maji yote yanayotoka mbali. Kwa hiyo masika maji yanatapakaa mpaka kule yanapopaki magari, lakini yanaenda mpaka huku juu. Kwa hapa huwezi kuona daraja, na watoto wengi wanaotoka kwenye Mikumbi B wanasoma shule ya msingi Kenga. Biashara wanayoifanya wazazi ni kuwafuata watoto wao pindi mvua inapokuwa imenyesha, lakini mara nyingine wanashindwa hata wazazi kuwavusha mpaka wanakodi watu, na saa nyingine wanalala ng'ambo watoto. Kwa hiyo imekuwa ni adha kubwa sana. Kwa hiyo hili ndio daraja ambalo inahitajika kujengwa kubwa badala ya kuwa midomo ya karavati ambayo ni midogo haitoshi. Yes, na barabara pia imeharibika kama unavyoona.
Kwa hiyo tumeweza kutengeneza daraja lakini barabara ipite.
Naam. Yes.
Kwa hapa tuzungumzie daraja barabara
Na barabara.
Na barabara, kwa sababu hii inahitaji
kwa ajili ya kwenda Ikenga.
Kwa ajili ya kwenda Ikenga.
mtaro huko. Inahitaji mtaro hii barabara hii. Maana maji yanafuata barabara, maji mengi yanatoka huko pia.
Maana maji yanatoka kule yakatiwe yaingie. Kwa hiyo maji yakija mengi hapa hapafai hapa.
Huwezi kuona
Hapafai hapa.
Eh?
Yaani hapafai hapa.
mpaka kule kwenye ile fence kule.
Maji yanaanzia kuliko na ng'ombe.
TARURA walishakuja.
Ameshakuja.
Walishakuja.
Meneja ameshakuja.
Sawa, nadhani imewekwa kwenye bajeti ya mwaka huu ya 24/25. Sana sana hapa mimi ninachokiona sio tu kupanua barabara lakini pia kupanua daraja au kunyanyua. Nadhani hoja kubwa pia ni barabara.
Ni barabara.
Barabara pia itengenezwe iwe kwenye kiwango cha kupitika.
Nimeenda kuliona daraja. Ukilitazama unaweza kufikiri hapa tunahitaji tu kurekebisha, lakini wanahitaji walifumue na watengeneze ile barabara. Pigeni makofi mengi sana. Hiyo ndo kazi kubwa naifanya. Nikitoka hapa, maana yake ninajua nina deni na wana Unyamikumbi ambalo natakiwa nikalikamilisha. Niliwaambia wenzangu wa TARURA nikamwambia, mimi sina tatizo. Nimeleta fedha za barabara na kutengeneza madaraja. Hazipungui bilioni 2. Kwenye hiyo hela yenu naomba pale nilipokwenda. Diwani panaitwaje pale?
Nyampondo.
Kinyampondo. Hapo Kinyampondo hapo. Lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi mpaka sasa tunazungumzia 80%. CCM oye. Hiyo ndo kazi tunaenda kuifanya. Lakini jambo la pili hapa nimesikia wana ngojera, ni ngojera ile shairi. Wanashairi hapa pamoja na yote wakachomekea kituo cha afya ile mwaregea, wakasema kituo cha afya. Maana hai hai semage kituo cha afya. Wakasema vizuri sana. Mmesikiliza, sitaki kurudia. Na wakachukua uhusika wa kina mama, si ndio? Wakaelezea changamoto mnazokutana nazo, si ndio? Yaje nikimbie, waje ndini waje mwanya nguko makofi ndaende navo. Nilikuwa nasikiliza kwa makini kila kilichoandikwa. Wamenisifia vizuri na mimi nawapongeza sana. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu. Nataka niwaambie pale katika kata pekee iliyobaki ambayo inahitaji kuwa na kituo cha afya bora kabisa ni Kisaki. Na ndio katika kata pekee ambayo mimi mnanisikia bungeni wakati wote nikisimama nasimama na Kisaki. Kweli si kweli? Nimepeleka fedha pale, nilimwambia ndugu yangu ondoa hofu. Sasa hatuwezi kushindwa kazi hii. Nilipeleka fedha pale milioni 10 za kwangu. Lakini mmefikisha ujumbe wenu na mimi nimeupokea kwa hisia. Ila nataka niwaambie nimepeleka fedha pale milioni ngapi? 10. Unaenda chakaga. Sasa tumepeleka pale. Hatua ya kwanza imekamilika. Na tangu tumeanza serikali ileta milioni 50. Wananchi mkapeleka fedha zenu. Nataka niwahakikishie kile tunaenda kukikamilisha kuwa kituo cha afya. Narudia tena, hilo ndo deni nililobaki nalo jingine la maji na la kituo cha afya. Ninakwenda kwa kazi moja tu, kukamilisha kuwa kituo cha afya. Pigeni makofi mengi sana. Kama tumeweza kujenga Mtipa, tumeweza kujenga Mwaja, tumeweza kujenga Unyambwa na tuna hospitali ya wilaya, hatuwezi kushindwa hapa.
Oye! Mheshimiwa Mbunge oye!
Nataka tuwakabidhi vijana jezi. Pigeni makofi mengi sana. Nilipokwenda Kisaki kule, niliwakabidhi vijana wa Kisaki jezi.
Na hapa Unyamikumbi B nao na wakabidhi jezi. Huko kwingine sijafanya hivyo, nimefanya Kisaki peke yake. Sasa wakati nasema nakabidhi jezi, Njakamba hanya nonongora mipira wa. Tulimo ameona Njakamba. Na yeye akasema bwana mimi naleta mipira. Yeye mwenyewe nimeshangaa nikajua mipira mepesi mepesi. Kumbe ameleta mipira ya kisasa sana. Pigieni makofi mengi sana. Sasa niombe vijana waje niwakabidhi jezi.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida, kwa sababu umekuwa ukifika kwenye kata ya Kisaki, unafika Kisaki na unawagawia mpira na unawapa jezi. Leo tumeona upande wa Nyamikumbi pia wapate jezi, lakini Ngaida pia watapata mpira mmoja kukuunga mkono kwa kazi walifanya nzuri. Naomba waje wachukue mpira wao Ngaida. Ngaida waje wachukue mpira wao. Asante sana, shukuru sana. Asante. Mpira wa Ngaida. Ninaomba Ikenga waje wapokee mpira wao. Ikenga waje hapo. Asante, njoo kwa mbele. Njoo huku, njoo. Njoo kwa mbele huku. Asanteni sana Ikenga. Lakini naomba kata ya Kisaki pia waje wapokee mpira wao. Kwa maana Kisaki Center, karibuni. Asante sana. Na jezi iliyobaki na mpira mmoja. Jezi iliyobaki na mpira mmoja utabaki Unyamikumbi B. Lakini naomba niseme kwamba Mheshimiwa Mussa Sima atafunga mashindano yanayoendelea Kisaki. Atagawa zawadi kuwasaidia kile ambacho walikuwa wamekipanga pale siku anafunga yale mashindano. Kila mmoja aliyeshiriki kwenye mashindano hayo.
Oye!